Pekee na washukuru wana CCM na wapenzi na washabiki wa CCM pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi kwenye uzinduzi huu wa kampeni. Hii inadhihirisha kuwa CCM ni baba lao na ni mama lao. Lakini pia sherehe hizi zimefana sana Dodoma, na hapa ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, kama itakavyokumbukwa, mwaka 2015 Watanzania walitaka mabadiliko. Walitaka mabadiliko ya kuona vitendo vya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma vinakomeshwa. Walitaka mabadiliko ya kutaka wakienda kwenye ofisi za umma wawe wanahudumiwa vizuri. Walitaka mabadiliko ya kutaka kuona rasilimali za nchi zinalindwa na kuwanufaisha wananchi wote. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na umeme zinaboreshwa. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutoka miundombinu wezeshi ya uchumi iimarishwe. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka uchumi wa nchi ukue kwa kasi na matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira vipungue. Watanzania walitaka mabadiliko ya kuona kero zao mbalimbali zinashughulikiwa na mengine mengi. Ndugu wananchi, bila shaka mtakubaliana nami kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali ya awamu ya 5 imejitahidi kutimiza ama kukata kiu hiyo ya Watanzania ya kuleta mabadiliko nchini. Kutokana na hatua tulizochukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Ukiachilia mbali kuimarika kwa nidhamu serikalini, tumepiga hatua kubwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa mujibu wa shirika la Transparency International, mwaka 2019 Tanzania ilishika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 zilizofanyiwa utafiti wa rushwa barani Afrika. Aidha, jukwaa la dunia la uchumi World Economic Forum limeitaja Tanzania kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 136 duniani kwa kutumia vizuri fedha za umma. Tupeni tena miaka 5 tukafanye makubwa zaidi, ndugu zangu wa Tanzania.